بسم الله الرحمن الرحيم.
Sisi wote tuulize dhalikum. Basi basi, wala ila an takuna. Kwa kuhimizia Mwenyezi Mungu wakati watu wakikopeshana au wakiuziana, ilikuwa inatakikana mauziano hayo pawe na uandishi, pawe na mashahidi, au kukopeshana huko kuwe na uandishi au kuwe na mashahidi. Ndio misomo yetu ya tokea juzi tuliotoka nayo. Illa an takuna tijaratan hadhira, ila itakapokuwa ni biashara ya sasa hivi, muuziana sasa hivi, hiyo haina haja ya kuandikiana wala ya kushuhudizana. Kwa tulia wewe, namuuzia huyu saa yangu hii. Illa an takuna taka tijaratan hadhira, ila ikituka ni biashara ya sasa hivi, ikiwa muuziana sasa hivi, muuziwaji atatoa thamani hicho kitu na muuzaji atatoa hicho kitu anachokiuza sasa hivi, haina haja ya kuandikiana wala ya kushuhudizana. Illa an takuna, ila itakapokuwa, maana utakapokuwa muamala huo au utakapotuka muamala huo, tijaratan hadhira, ni biashara ya sasa hivi. Wa fi qiraatin binasbi, ambacho ndio kiraa chetu, tijaratan hadhiratan, fatakuna naqisa, itakuwa kana hiyo antakuna ni kana naqis. Wasmuha dhamiru tijara, ismu yake itakuwa ni dhamiru tijara. Illa an takuna tijaratan, ila itakapo tijaratan hadhira, ila itakapokuwa ni biashara ya sasa hivi, tudirunaha, mnayoizungusha, bainakum, kati yenu, tudirunaha bainakum, mnayoizungusha kati yenu, mnawapiana kati yenu. Ay takbidhuna nafsi tudiruna, ay takbidhunaha, mnayostakabadhishana. Wala ajala fiha, wala hapana muda katika biashara hiyo. Muuziana sasa hivi, hii saa yangu naiuza kiasi kadha, na yule akwambia pesa zangu hizi nakupa. Kwa hiyo kwa ni hivyo, falaisa alaikum junahun, hapana juu yenu vibaya vyovyote, alla taktubuha, kutoiandika biashara hiyo. Wewe muuzaji na wewe muuziwaji, hamna lazima ya kuandikishana. Falaisa alaikum, hapana juu yenu, junahun, vibaya vyovyote au dhambi zozote, fi alla taktubuha, katika kutoiandika. Falmuradu biha, muradu wa tijara aliposema illa an takuna tijaratan hadhira, walmuradu biha, muradu wa tijara almatjaru fihi, ni kile chenye kuuzwa. Almatjaru fihi ni kile chenye kufanywa biashara, chenye kufanywa biashara, maana chenye kuuzwa tu basi kifupi. Hicho ndo kinachotakikana mkiandike. Lakini ikiwa ni biashara sasa hivi mwapiana, wewe utatoa hicho kitu, hiyo saa, na huyo atatoa pesa, hakuna, haina haja ya kuandikiana. Ilikuwa ni uzito. Sasa yote kwenda dukani muna karatasi, nipe kiberiti kile la ngapi, kwa tabu. Waashhidu, na shuhudizeni, idha tabayatum, wakati mkiuziana. Waashhidu, na shuhudizeni, idha tabayatum, wakati mkiuziana.
Idha tabayatum alaihi, zamani mkiuziana juu ya hicho matjar, fa innahu, hakika huko kushuhudiza, adfa'u, kunaondosha, lilikhtilafi, mapindano kati ya muuzaji na muuziwa. Wakati labda huyu akirudisha hiki kitu, huyu muuzaji akataa, sio kitu changu, sio nilichokuuzia hichi. Basi afadhali tuandikiane mapema hapa, hii saa hii ya Roma namuuzia fulani kwa shilingi kadhaa, au fulani shuhudia, saa yangu ya Roma namuuzia fulani hii kwa shilingi kadhaa. Hilo itakuondosha mapindano kati ya muuzaji na muuziwa. Waashhidu, na shuhudizeni nyinyi Waislamu, nyinyi waumini tu, habari ya waumini tu, na shuhudizeni nyinyi waumini, idha tabayatum, zamani mkiuziana, alaihi, juu ya hicho matjar, fa innahu, hakika huko kushuhudiza, adfa'u lilikhtilafi, kunaondosha kukhitalifiana. Wa hadha, na hili la kushuhudiza, wama kablahu, na lile lilo kabla yake, ile falaisa alaikum junahun alla taktubuha, kutoiandika hiyo biashara mnaouziana. Wa hadha, na hili la kushuhudiza, wama kablahu, na lile nyuma yake, amru nadbin, hii ni amri ya suna, si wajibu kuwa mnapouziana mushuhudizaneni na muandikiane. Ukitaka fanyeni, kama ni uzito wacheni, ndio kama hivi leo hakuna enda dukani enda na karatasi yake, watu andikishana, atanunua kibiriti, atanunua mafuta taa, pia andika wewe fulani shuhudia, nanunua mafuta taa kwa huyu. Wala yudhara katibu, asiwe ni mwenye kudhuru yule mwandishi. Ikiwa pana haja mwataka kuandika, basi asiwe ni mwenye kudhuru yule mwenye kuandika. Wala shahidu, wala shahidi asimdhuru nani? Sahiba alhaqi, yule mwenye haki, mwenye hicho kitu chake anachokiuza. Ataeleza habari ya kudhura, atadhuru namna gani? Wala yudhara, wala asidhuru, katibun, mwenye kuandika, wala shahidun, wala huyo shahidi atatakikana kushuhudia, asimdhuru sahiba alhaqi, yule mwenye haki, yule mwenye kitu chake ambacho anakiuza. Waman alaihi, na yule anayeuziwa. Waman alaihi, na yule anayeuziwa. Huyu katibu asimdhuru mwenye kuuza wala mwenye kuuziwa, na huyu shahidi asimdhuru mwenye kuuza wala mwenye kuuziwa. Kudhuru kwenyewe ni kupi? Bitaharifi, kwa kugeuza lile aliambiwa aliandike, au kwa kugeuza lile aliyoambiwa alishuhudie, tayari kishamdhuru sahibul haq, au huyo aliyeuziwa hicho kitu. Bitaharifi, kwa kugeuza, au imtinai minashahada, au kujizuilia kushuhudia kwa yule shahidi alikataa kushuhudia, ndio tayari kishamdhuru mwenye haki, au amemdhuru yule mwenye kudai, yule ambaye amenunua hicho kitu. Bitaharifi, kwa kugeuza lile analoliandika au lile analolishuhudia, au imtinai na shahada, au kujizuilia kushuhudia, au kitaba, au kujizuilia kuandika, kusema mimi sitaki. Wakati wale wenyewe kumbe hawaaminiani, muuzaji na muuziwa. Au la yadhuruhuma, au wasimdhuru Shahidi au mwenye kuandika, sahibul haki, yule mwenye haki, yule anayeuza. Kumdhuru ni kumlazimisha kuandika isivyotakikana. Au la yadhuruhuma, au asiwadhuri wawili hawa, asimdhuru shahidi wala asimdhuru mwenye kuandika, sahibul haki, yule mwenye haki, yule anayeuza hicho kitu. Bitaklifihima, kwa kuwakalifisha, ma jambo ambalo la yaliku, halifanani, fil kitaba, katika kuliandika, wa shahada, na katika kulishuhudia. Na wao nao wasifanye ukorofi namna hiyo, kama walivyokatazwa mwandishi na shahidi wasibadilishe, wasigeuze, na wao pia wasibadilishe, wasigeuze vile mlivyouziana. Huyu kauziwa saa, lakini mwambia sio saa, nimemuuzia sijui kitu gani ambacho kina thamani zaidi. Mungu asema wa in tafalu, mkitotenda, mkitofanya nyinyi waumini hizo amri zangu nilizozieleza zote hizo za mashahidi, za kuandikiana, za nini. Wa in lam tafalu, wa in tafalu, na mkitotenda, ma nuhitum anhu, lile mlilokatazwa, fa innahu fusuqun, hakika hilo ni uasi. Kama hamtatenda, fa innahu fusuqun, hakika hilo ni uasi. Uasi ni nini? Khurujun an taati, ni kutoka kuepukana na taa ya Mwenyezi Mungu. Mungu amrisha watu wafanye kadha, halafu mtu hataki. Khuruju ni kutoka ani taa, kuepukana na taa, la haqa, ambayo hapana haki, au fusuku la haqa, ni kutoka ambako hakuna haki. Fa innahu fusuqun, hakika hilo ni ufasik, bikum, kwenu nyinyi. Maana khurujun ani taa ni kutoka kuepukana na taa ya Mwenyezi Mungu, la haka bikum, hapana haki kwenu nyinyi. Wale mnalowaambia Mungu anasema wattaqullah, nyinyi waumini muogopeni Mwenyezi Mungu, fi amrihi, katika amri yake, wa nahyihi, na makatazo yake. Kwa hayo yote tuliotoka nao toka juzi. Halafu wayuallimukumullah, na hali ya kuwa anawafundisha nyinyi Mwenyezi Mungu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ni mjuzi. Wayuallimukumullah, na hali ya kuwa anawafundisha nyinyi Mwenyezi Mungu, anawafundisha nini? Anawafundisha nini? Masaliha umurikum, maslaha ya mambo yenu yote hayo ya ushahidi na nini yanaleta maslaha kati yenu. Halu muqaddara hiyo, wayuallimukumullah ni hali yenye kumekadiriwa. Au mustaanafun, au jumla hii ni yenye kuanzwa upya, maana wayuallimukumullah, na anafundisha Mwenyezi Mungu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kila kitu ni mjuzi. Tumemaliza hayo, tunakwenda habari za usafiri, za safarini. Wa in kuntum ala safarin, na mkiwa ni wasafiri nyinyi Waislamu, nyinyi waumini, mmo safarini, waondoka hapa nda zako Dar es Salaam au enda wapi na wenzako, wamepakia kwenye basi moja. Wa in kuntum ala safarin, na mkiwa safarini, ay musafirina, na tafsiri moja moja kwa moja musafirina, sio juu ya safari. Safari atakaa juu yake vipi? Wa in kuntum ala safarin, na mkiwa ni wasafiri, ay musafirina, halafu humo humo safarini, watadayantum, na mkakopeshana. Watadayantum, na mkakopeshana wote safari, mmeondoka mmefika mpaka labda mkata, una hela, wamwambia mwenzako, mwenzako siku moja au mwenzako yote unaambia, hebu nikopeshe bwana shilingi kadha, nitaka kununua mkono wa mbuzi pale, nyama za mbuzi pale, nikopeshe shilingi ngapi? 5,000, nitakuchukulia ule mkono wa mbuzi nikakupelekea wanangu kupikia.
Wa in kuntum ala safarin, na mkiwa ni wasafiri, ay musafirina, ni wasafiri, watadayantum, na mkakopeshana, wala mtajidu katiba, na msipate mwandishi, nyinyi wenyewe hamjui kuandika wala hapana mwandishi hapo karibu awezaye kuandika. Faruhunun, basi ni rahani makbudha, itakayopokewa. Wewe uliokopa pesa zako za 5,000 kununua mkono wa mbuzi, utoe rahani umpe huyu uliomkopa shilingi 5,000. Kama una saa yako mwambie, utampa rahani huyo uliomkopa shilingi 5,000. Yote katika maslaha ya mambo yenu ya ulimwengu wenu. Wala mtajidu katiba, na msimpate mwenye kuandika. Faruhunun wa fi qiraatin farihanu, ikiwa faruhunu jamu murahanin, basi ni rahani zitakazopokewa kupokewa na yule aliyekopesha hizo shilingi zake 5,000. Fa fi qiraatin farihanun, ambayo ndio kiraa kilicho msafuni, farihanu maqbudha, ni rahani itakayopokewa na yule mkopeshaji. Na ndivyo kirahani, sio rahani yetu ya Kiswahili tunafanya mtu wampa rahani kitu kwanza halafu akukopeshe. Hiyo si rahani. Rahani mtu akopeshwa kwanza hicho anachokopeshwa, halafu babu shika rahani hichi changu. Sio tunavyofanya shika rahani kitu changu nikopeshe shilingi kadha au unipe. Hii hakuna hiyo katika sheria. Yatangulia kukopeshwa kwanza mtu halafu ndo aweka rahani, sio aweka rahani kabla hujakopeshwa. Hiyo haya maneno yako nje. Wala mtajidu katiba, na msimpate mwandishi nyinyi wasafiri ambao mmekopeshana humo njiani. Wala mtajidu katiba, na msimpate mwandishi. Farihanu makbudha, basi ni rahani itakayostakabadhishwa, maana itakayopokewa. Sima pamoja. Tastawthiqu biha, ambayo atapata mategemevu kwa rahani hiyo. Huyu mwenye kukopeshwa atakuwa amepata kutegemea, au mwenye kukopesha atapata cha kutegemea, maana huyu akaja akashindwa kunipa pesa zangu, nitauza hisa yake au nitauza ile gari lake au nyumba yake au baskeli yake. Makbudha, farihanu makbudha, basi ni rahani itakayopokewa au itakayostakabadhishwa. Tastawthiqu biha, ambayo tastawthiqu biha, utapata mategemevu kwa rahani hiyo. Wabayana fi sunna, na imeweka wazi hadithi jawaza rahani, kujuzu kuweka rahani fil hadhari, katika ukazi wa mji. Pia ukiwa umemkopa mwenzako kitu umpe na rahani. Wabayana fi sunna, imeweka wazi hadithi jawaza rahani, kujuzu kwa rahani fil hadhari, katika tulioeleza ni habari ya safari, mko safarini. Hata ukazi wa mji pia, kama umekopa kitu kwa mwenzako waweza kumwekea rahani baada ya kukopeshwa hicho kitu. Fil hadhari, katika ukazi wa mji, wa wujudi alkatib, na kwa kupatikana katib. Katibu yuko pia, taacha kumwita huyo katibu ajiandike kati yako na wewe, badali yake ukaweka hiyo rahani.
Taqyidu, kukaidia, bima dhukira, kwa hilo lililotajwa, wa in kuntum ala safarin, mwanzo wa sehemu ya aya. Wataqyidu, na kukaidia na kutia mkazo, bima dhukira, kwa lililotajwa aliposema wa in kuntum ala safarin, lianna tawthiqa fihi, kwa kwamba kutegemea katika rahani, ashadu, ni kwenye nguvu zaidi, ni kukubwa zaidi, ashadu ni kukubwa zaidi kuliko ushahidi. Maana wa afada qauluhu, pia limefidisha neno lake aliposema makbudha wala mtajidu katiban farihanu makbudha, neno lile. Wa afada qauluhu, limefidisha neno lake Mwenyezi Mungu aliposema makbudha farihanu makbudha, limefidisha ishtiratul qabdhi, kustakabadhisha pale pale, amwambie shika rahani saa yangu hii, sio nitakuja kupa saa yangu rahani, baada ya kushakopeshwa nitakuja kupa saa yangu rahani, amua pale pale. Ishtiratu alqabdhi, kushartizwa, kustakabadhisha fi rahani, katika ile rahani atakayoitoa. Pia waliktifau, na kutoshelezeka, bihi, kwa hiyo rahani, minal murtahini, kwa yule mshika rahani, huyo mwenye kudai hicho kitu, wa wakilihi, na wakili wake. Maana kama yeye hayupo, yatosha kumpa wakili wake huyo aliyekopesha hizo shilingi 5,000. Fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikiamini baadhi yenu kuiamini baadhi nyingine, kumbe huyu mkopeshaji hana wasiwasi na huyu mwenzake, anamwambia nikopeshe shilingi 5,000 ninunue hichi kitu kadha, mimi sina maana hapa mfukoni sina chochote. Fa in amina ba'dhukum ba'dha, ikiamini baadhi yenu kuiamini baadhi nyingine, aidainu, akiamini yule mwenye kudai, almadina, kumwamini yule mdaiwa, yule aliyemkopesha shilingi 5,000, akamwamini ala hakihi, juu ya haki zake, juu ya haki yake, yani ile shilingi 5,000, falam yartahinu, asimtaki rahani. Tunamrudia huyo aliokopeshwa sasa. Faliyuaddi alladhi, basi na atekeleze yule ambaye faliyuaddi alladhi utumina, na atekeleze yule ambaye ameaminiwa, yule mdaiwa, yule aliaminiwa akakopeshwa pesa za watu wala hakutakiwa rahani. Faliyuaddi alladhi utumina, na atekeleze yule ambaye ameaminiwa, ail madinu, yule mwenye kudaiwa, amanatahu, atekeleze amana yake, maana hicho alichokikopa, maana dainahu, atekeleze hiyo deni lake. Waliyattaqillaha, na amwogope Mwenyezi Mungu, rabba, bwana wake, maana asija akamtia matatizo, akamnyang'anya, akamwambia siku ile kunikopesha 5,000, kopesha shilingi 5,000 tu. Faliyuaddi alladhi utumina, na atekeleze yule ambaye ameaminiwa, yule mdeni, ail madinu, amanatahu, amana yake, amana ni kile alichokikopa, dainahu, atekeleze hilo deni lake. Waliyattaqillaha, na amwogope Mwenyezi Mungu, rabba, bwana wake, fi adaihi, katika kulitekeleza deni lake. Na kama palikuwa na mashahidi, wala taktumu shahada, wala msiufishe ushahidi. Kama palikuwa na mashahidi hapo alipokopeshwa huyu, palitakikana wawepo mashahidi. Basi imefika saa ya matatizo, patakikana ushahidi, hawa wasiufiche ushahidi. Wala taktumu shahada, wala msiufiche ushahidi. Idha duitum, mtakapoitwa, liiqamatiha, katika kwenye kuusimamisha huo ushahidi. Waman yaktumuha, na mwenye kuuficha ushahidi, ushahidi wa huyu mwenye kudaiwa kuwa amekopeshwa 5,000, na huyu asema hapana, Hapana, hakumkopesha shilingi 5,000, ushahidi aficha, au mimi sikushuhudia, akataa. Waman yaktumuha, na mwenye kuuficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, hakika yeye ni wenye kupata dhambi moyo wake. Wakati ni yeye, lakini yaambiwa moyo. Fa innahu, hakika yeye huyo aliyeficha ushahidi, athimun qalbuhu, ni wenye kupata dhambi moyo wake. Kwa nini asema khusa bidhikri? Umehusiwa moyo kwa kutajwa. Mungu kautaja moyo, hakusema kwa yeyote huyo ana dhambi, kataja moyo. Liannahu, kwa kwamba moyo mahalu shahada, ndio mahali pa ushahidi. Moyo ndio unajua siku ile huyu alimkopesha huyu kiasi kadha, moyo ndio unaojua, sio mgongo na miguu na kichwa na pua. Moyo ndio uliochukua jukumu hilo. Liannahu, kwa kwamba moyo mahalu shahada, ndio mahali pa ushahidi, pa kuchukua ushahidi hasa. Waliannahu, na kwamba hali wa shani, idha athima, wakati ukipata dhambi moyo, tabaahu, hufuatia moyo, ghairuhu, kiungo kingine, ghairuhu, kiungo kingine. Kwa hiyo fayuaqabu alaihi, ataadhibiwa juu yake, muaqabata al-athimina, yani mateso ya wenye kupata madhambi. Liannahu, kwa kwamba hali wa shani, idha athima, wakati ukipata dhambi moyo, tabaahu, hufuatia moyo, ghairuhu, kiungo kingine, fayuaqabu, huadhibiwa, alaihi, juu ya huo moyo, muaqabata al-athimina, yani mateso ya wenye madhambi. Wallahu bima ta'maluna alim, na Mwenyezi Mungu kwa mnayoyatenda ni mjuzi. La yakhfa alaihi, hakijifichi juu ya Mwenyezi Mungu, shay'un, kitu chochote, minhu, kwake yeye. Wallahu wa rasuluhu a'lam.